Wewe nyamazeni. Laikipia North tukiongea we talk in silence. Tiga ithero. Baba Askofu, rafiki wetu Kinyua, waombolezaji, tumsifu Yesu Kristu. Tumsifu Yesu Kristu. Munisikize tafadhali. Mimi naomba kitu moja. Mimi ni Mkatoliki na sitaki kuona madhabahu ya kanisa yangu ikitiwa aibu. Na nataka kusema hivi, mumeongea lugha ambayo mimi sifahamu mumesema nini na wala sitaki kujua. Lakini nataka kuambia watu wa Kiamariga, tumekuja hapa kusema pole kwa ndugu wetu Kinyua. Na mimi naitwa Sara Paulata Lekorere aka Nyokabi Mokafi Todode Mokafi na dire Keguoya. Na niseme hivi, ndugu zangu, nataka kusema hivi, mahali mimi natoka, watu wakikuja maombolezi, hii side shows ya upuzi munawasha kando. And I want to tell you, nataka kuwaambia, mimi I am one of, mimi ni Msamaria ndani ya Israeli. And I want to tell you this, mutarusha mikono mutamaliza. Mulitengeneza serikali ya Kenya Kwanza. Siku moja naibu wa rais rafiki yangu akaniambia, Nyokabi, wewe ni kichwa ngumu, nilikuambia wewe na Uhuru yako na hiyo mjinga yako anaitwa Raila mutazama. Nashukuru Mungu kwa sababu sikuzama na serikali yenu yenye mulitengeneza wenyewe, na kubaliana na Kiunjuri, tutakaa ndani ya hiyo serikali. If for nothing else, usalama Laikipia tumekuwa nayo. If for nothing else. And I want to plead with the leaders. Mimi naongoza watu ambaye kuna Wakikuyu, kuna Wamasai, kuna Waturkana, kuna Wapokot, kuna Wakalenjin. I want to plead with the leaders. Wakati tunakuja kwa mahali national podium kama hii, mahali kuna Wakenya wote, hapa ni Kiamariga, hapa ni Laikipia, hapa sio Nyeri. Sisi wote hatujui Kikuyu, kwendeni huko.
Haya, Laikipia oye! Laikipia oye! Laikipia oye! Yeto turathiĩ wega. Yeto turathiĩ wega. Ah, tuelewane. Hapana, tuko sawa sawa. Asante sana Mheshimiwa Korere. Kama umetupima kabisa ukaona sisi tunafanya upuzi ni sawa sawa. Kama umetupima kabisa ukaona tuende huko ni sawa sawa. Hiyo ni sawa sawa. Hakuna shida. Unajua ile kitu mimi inanifurahisha. Ngoja, unajua mimi ile kitu inanifurahisha. Ile marafiki ya William Ruto, Mungu anawaingia anawaingiza mashaitani ndani ya kichwa. Wakija badala ya kutengeneza wanaharibu ile kidogo ilikuwa imebakia. Nataka niwakaribishe Mheshimiwa Gachobe akuje naye aseme kama tuko na upuzi ama tuko na mashaitani ama tuko namna gani.
Tutukana. Hata tukiacha kumwamini, yeye ni mwaminifu daima, kwani hawezi. Mimi ni ufufuo na uzima, asema Bwana, kila ana lele.
Bwana awe nanyi.
Rohoni mwako.
Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka.
Utukufu kwako, e Bwana.
Wakati ule Yesu aliwaambia wafuasi wake, viuno vyenu viwe na ukanda na taa zenu ziwake. Muwe kama watu wanaomngoja bwana wao hata arudipo harusini, ili wamfungulie mara anapokuja na kubisha mlango. Wenye heri watumishi ambao Bwana atawakuta wamekesha wakati wa kufika kwake. Amin nawaambieni, atajiweka tayari kuwaandalia, atawakalisha mezani, atawajia na kuwatumikia. Hata akija zamu ya pili au zamu ya tatu na kuwakuta hivi, wenye heri watumishi hao. Lakini fahamuni ya kuwa kama mwenye nyumba angejua saa ya kuja mwizi, hangelikubali nyumba yake ivunjwe. Nanyi muwe tayari, kwa kuwa mwana wa mtu atakuja saa msiyodhania. Injili ya Bwana.
Your Excellency, Honorable Rigathi Gachagua, the People's Deputy President of Kenya, Governors wote, Senators wote, hasa seneta wetu Honorable John Kinyua ambaye ni mtoto wa mwenda zake, mama yetu, mama mjane, mama counties wote ambao wako pamoja nasi siku hii ya leo, wabunge, wageni wote ambao wamekuja kuwa nasi siku hii ya leo, mapadri, watawa na sisi wote ambao tumejumuika pamoja alasiri ya leo. Mungu ni mwema na kila wakati.
Raha ya milele umpe e Bwana, apumzike kwa amani. Ukweli wa kifo ni jambo ambalo lahuzunisha sana na latufanya tukose nguvu wakati tokeo lake la kutujia sisi wanadamu. Kifo kinaleta uchungu mwingi sana. Wale ambao sio wamefifiwa hawajihisi hivyo, lakini wale wamefifiwa kinaleta uchungu mwingi ndani yao. Na kwa wakati mwingine kinatufanya tupoteze matumaini. Tunauliza maswali mengi.
Wewe nyamazeni. Laikipia North tukiongea we talk in silence. Tiga ithero. Baba Askofu, rafiki wetu Kinyua, waombolezaji, tumsifu Yesu Kristu. Tumsifu Yesu Kristu. Munisikize tafadhali. Mimi naomba kitu moja. Mimi ni Mkatoliki na sitaki kuona madhabahu ya kanisa yangu ikitiwa aibu. Na nataka kusema hivi, mumeongea lugha ambayo mimi sifahamu mumesema nini na wala sitaki kujua. Lakini nataka kuambia watu wa Kiamariga, tumekuja hapa kusema pole kwa ndugu wetu Kinyua. Na mimi naitwa Sarah Paulata Lekorere aka Nyokabi Mokabi Todode Mokabi na dire Keguoya. Na niseme hivi, ndugu zangu, nataka kusema hivi. Mahali mimi natoka, watu wakikuja maombolezi, hii side shows ya upuzi munawasha kando. And I want to tell you, I want to tell you, nataka kuwaambia, mimi I am one of, mimi ni Msamaria ndani ya Israeli. And I want to tell you this, mutarusha mikono mutamaliza. Mulitengeneza serikali ya Kenya Kwanza. Siku moja naibu wa rais rafiki yangu akaniambia, Nyokabi, wewe ni kichwa ngumu, nilikuambia wewe na Uhuru yako na hiyo mjinga yako anaitwa Raila mutazama. Nashukuru Mungu kwa sababu sikuzama na serikali yenu yenye mulitengeneza wenyewe, na kubaliana na Kiunjuri, tutakaa ndani ya hiyo serikali. If for nothing else, if for nothing else, usalama Laikipia tumekuwa nayo. If for nothing else. And I want to plead with leaders. Mimi naongoza watu ambaye kuna Wakikuyu, kuna Wamasai, kuna Waturkana, kuna Wapokot, kuna Wakalenjin. I want to plead with the leaders. Wakati tunakuja kwa mahali national podium kama hii, mahali kuna Wakenya wote, hapa ni Kiamariga, hapa ni Laikipia, hapa sio Nyeri. Sisi wote hatujui Kikuyu, kwendeni huko.
Haya, Laikipia oye! Laikipia oye! Laikipia oye! Yeto tũrathiĩ wega. Yeto tũrathiĩ wega. Ah, tuelewane. Hapana, tuko sawa sawa. Asante sana Mheshimiwa Korere. Kama umetupima kabisa ukaona sisi tunafanya upuzi ni sawa sawa. Kama umetupima kabisa ukaona tuende huko ni sawa sawa. Hiyo ni sawa sawa. Hakuna shida. Unajua ile kitu mimi inanifurahisha. Ngoja, unajua mimi ile kitu inanifurahisha. Ile marafiki ya William Ruto, Mungu anawaingia anawaingiza mashaitani ndani ya kichwa. Wakija badala ya kutengeneza wanaharibu ile kidogo ilikuwa imebakia.
Nataka niwakaribishe Mheshimiwa Gachobe akuje na yeye aseme kama tuko na upuzi ama tuko na mashaitani ama tuko namna gani.